Tumbaku Kaliua inachangia 60% ya zao la tumbaku katika uzalishaji wa mkoa wote wa Tabora. Mwaka jana tulikuwa na kilo milioni 10 na laki 8 na kidogo. Sasa wamekutajia hapa, kutoka hapa senta ya Kaliua tulipo mjini kwenda Tabora ni kilomita 125. Sasa masoko ya tumbaku yanafanyika Tabora, mengine machache Kaliua na ni Urambo. Kwa maana yake ili masoko yafanyike au wakulima wabebe hiyo tumbaku wapeleke huko, wapeleke Tabora. Tukasema tumbaku isitoke Kaliua. Mnunuzi yeyote anayenunua tumbaku aje anunulie huko huko kwenye magodown vijiji, kwa sababu kila kijiji na kila wakulima wana godown lao. Lakini manunguniko makubwa yaliyokuwepo, wakishafika pale Tabora, ile tumbaku utaielewa tu, wana grade. Grade ya kwanza, grade ya pili, grade ya tatu, grade ya nne mpaka grade 65. Sasa yule mkulima akisema sijui hapa mmeninyanyasa, wanamwambia beba tumbaku yako ondoka. Kwa tukasema ili kumpa comfort huyu mkulima, hakuna kupeleka tumbaku Tabora wala Urambo, yote ifanyiwe grading hapo hapo kwenye godown husika na mnunuzi aje hapo hapo. Lakini hiyo itatusaidia kuondoa lawama hawa na wawe na nguvu ya kudefend tumbaku yao, lakini kupata ajira vijana wetu maeneo hayo husika. Tukasema yeyote mwenye hela, kampuni yoyote yenye hela ije inunue tumbaku hapa Kaliua na isiwe na wastani wa chini ya $2, ambayo kazi hiyo ilifanyika very effective. Wakulima hawa nafikiri kwa mara ya kwanza wanaipata furaha, walipata furaha mwaka jana. Hiyo tulisema lazima iwe hivyo na ikawa hivyo na mambo yakaenda. Na wananchi hawa tunavyozungumza leo wakahamasika. Wamelima tumbaku brother, mwaka huu tuna makisio ya milioni 22 kilo na zaidi. Tunavyo vyama vya msingi 86. Nafikiri hayo mambo mema kabisa ya kuwafanyia wananchi wetu wa Kaliua basi yaendelee.